بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب استحباب السلام إذا قام من أو عن المجلس وفارق جلساءه أو جليسه. هون MLANGO wa 139 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي رحمه الله تعالى. الإمام النووي chini ya mlango huu ameweka hadithi moja pekee, babu istihbabi salami, mlango unaozungumzia kupendeza kusalimia, idha qama anil majlisi, pale mtu anaposimama kutoka kwenye majlisi aliyokuwa amekaa na wenzake, wafaraqa julasaahu au jalisahu, na akaachana na wale aliyokuwa amekaa nao au yule aliyekuwa amekaa naye. Taban, kikubwa kinachokusudiwa chini ya mlango huu ni umuhimu wa kuagana kwa salamu, kama ambavyo tunapokutana tunaanza kusalimiana, ndiyo mazungumzo mengine yanafuata. Kadhalika sunna, tunapomaliza kuzungumza, wakati tunaagana tuagane kwa salamu, sio zile aina za kuagana ambazo hazijathibiti, mfano usiku, usiku mwema, lala salama, asubuhi njema, kazi njema, siku njema. Haya ni ya ziada, yanafaa, lakini salamu hasa ndiyo hitimisho. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا انتهى أحدكم إلى المجلس فليسلم، فإذا أراد أن يقوم فليسلم، فليست الأولى بأحق من الآخرة. رواه أبو داود والترمذي، وقال حديث حسن وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة. Amepokea Abu Dawud na Imam Tirmidhi hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha intaha ahadukum ila almajlis, yani mmoja wenu anapofika kwenye majlis, kwenye kikao watu wamekaa, falyusallim, atoe salamu, salamu alaykum, watu wamuitikie salamu. Fa idha arada an yaquma, na anapotaka kusimama ili aondoke akaendelee na habari zake, falyusallim, pia atoe salamu. Falaysat alula bihaqa min alakhirah, salamu ya kwanza haikuwa na haki kuliko ya mwisho. Bimaana kama ambavyo ya kwanza tunajua umuhimu wake na tunaitoa, kadhalika ya mwisho tujue umuhimu wake na tuitoe, kwani ya kwanza haina umuhimu kuliko ya mwisho, bali zote hizi ni za muhimu. Kwa hiyo tuanze vikao vyetu tunapokutana kwa salam, kadhalika mmoja wetu au tunapoagana tuagane kwa salam. ففي الحديث مشروعية السلام عند دخول المجلس وعند القيام منه. Hadithi inaeleza usheria wa kusalimiana pale mtu anapoingia kwenye majlis na pale anaposimama akataka kuondoka kwenye hiyo majlis. Al-Imam At-Tibi rahimahullahu ta'ala anasema inasemekana kama ambavyo salamu ya kwanza wakati unaingia kwenye majlis, ikhbarun an salamatihim min sharrihi inda alhudur, ni kama vile anataka kuwaeleza watu, jamani, mimi nimekuja kwa amani. Kwa sababu katika hali ya kawaida ilikuwa ni ada unapojua na mgeni hasa usiyemtambua, akianza na salamu maana yake huyu amekuja kwa amani, au anaposalimiwa akaitikia maana yake amekuja kwa amani. Lakini akianza kimya kimya, hata ukimpa salamu haitikii, hapa kidogo Waarabu huwa Wanapata mashaka. Ndio maana ndani ya Qur-an tunaposoma kisa cha Nabiiullah Ibrahim pale alipotembelewa na malaika, taban walikuwa qaumun munkarun, watu ambao hawatambuliki kwa Ibrahim. Lakini cha kwanza walichoanza nacho ili wamliwaze, walianza na salamu, Idakhalu alayhi faqalu salama, qala salamun qaumun munkarun, qalu salama nusallimu alayka salaman. Kwa hiyo wakaanza na salamu kidogo, Nabiiullah Ibrahim moyo wake ukamtulia. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, hii salamu ya kwanza unapoingia kwenye majlis ni kama vile kuwaeleza watu, jamani, mimi nimekuja kwa kheri, wala msijali. Wanasema kadhalika salamu ya pili wakati unawaaga, ikhbarun an salamatihim min sharrihi inda alghaiba, ni kama vile anawaeleza, anawaacha pia, anawaacha kwa kheri, huko ninakokwenda sitawasema vibaya. Kwa hiyo mimi ni amani ninapokuwa nanyi na amani kadhalika ninapoachana nanyi. Haya ni maneno ya Imam At-Tayyibi rahimahullahu ta'ala, kama vile anaeleza hikma ya kuanza unapokutana na wenzako kwa salamu na kuagana kadhalika kwa salamu. Kwa hiyo hata mnapozungumza kwa simu, unapopiga simu neno la kwanza ni salamu, sio halo halo halo. Hii hatujui imetokea wapi na wala maana yake ni nini. Kwa hiyo unapopiga simu, wewe uliyepiga min al-adab ndiye ambaye unatakiwa kutoa nini? Kutoa salamu. Assalamu alaikum, mwenzako anaitikia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha mnaanza, mkifika mwisho kadhalika mnahitimisha na salamu. Kwa hiyo nitakutafuta baadaye, tumemalizana, sawa sawa, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Hii ndiyo maana ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala babu al-istidhan wa adabuhu. Tuingie kwenye mlango wa 140. Chini ya mlango huu kuna hadithi nne takriban. Babu al-istidhani wa adabihi. Babun al-istidhan wa adabuhu, mlango unaozungumzia kutaka idhni, kuomba ruhusa kuingia majumbani mwa watu, wa adabuhu, na adabu zake za kuzingatiwa. Taban umetajwa mlango huu katika mtiririko wa adabu za salam au mazungumzo kuhusiana na salam, kwa sababu tutakuja kuona katika namna ya kuhodisha ni pamoja na kusalimia. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wa qala ta'ala: wa idha balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama ista'dhana alladhina min qablihim. Hizi ni aya mbili zilizopo katika Suratu An-Nur. Ya kwanza nambari 27 na ya pili nambari 59. Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, msiingie katika nyumba zisizokuwa zenu, hatta tastanisu, mpaka mpige hodi, muombe idhini, watusallimu ala ahliha, na muwasalimie kadhalika wakazi wa majumba hayo. Kwa hiyo alistinasi inaendana na assalam. Unataka idhini, lakini cha kwanza kuanza nacho ni assalam, na aya hii ilishatangulia kwenye milango ya hivi karibuni. Waqala ta'ala wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulum, na watoto wadogo wanapobalighi wakaingia katika utu uzima, falyastadhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim, nao wanapotaka ingia majumbani waombe idhni kama walivyoomba wengine. Taban ukirudi aya kabla ya hii, walikuwa wamepewa nyakati tatu tu za kuomba idhni. Ya ayuha alladhina amanu liyastadhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha thalathu awratin lakum. Hizi ni nyakati ambazo walitakiwa waombe ruhusa. Kabla ya sala alfajiri watu wanakuwa wamelala, wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, wakati wa qailula, na baada ya sala ya isha pia ni muda wa kupumzika. Hii ni kwa labda watumishi wafanyakazi walipangiwa nyakati hizo na watoto wadogo kabla ya kubaligh. Na hizi nyakati nyingine wanaruhusiwa kwa sababu hawa wanasema mina tawafin fil buyut, ni katika watu ambao wapo nyumbani kila saa, wafanyakazi na watoto.
Kwa hiyo kama kila wanapotaka kuingia waombe ruhusa kidogo inakuwa mtihani, wakaikiwa hizi nyakati tatu. Sasa Allah Azza wa Jalla anatuambia hapa, hivi vitoto vikishakuwa vikubwa viombe ruhusa kila muda. Wa idha balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim. Taban hapa tunaelezwa adab, katika adabu za kuingia kwenye majumba ni pamoja na kuomba idhini. قال وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الاستئذان ثلاث فإن أذن لك وإلا فارجع، متفق عليه. حديث مشهور معروف سنه. حديث أبو موسى الأشعري رضي الله عنه أنسيما مسينا متومي عليه الصلاة والسلام الاستئذان ثلاث، kuomba idhni ni mara tatu, yana kwa kupiga kengele, kwa kupiga hodi au wenyewe wengine pia kuomba ruhusa hivyo wenyewe huko wenyewe kimya, bado kimya, mpo kimya, maana hujaitikiwa. Tatu zimeshakamilika hizo. Au inawezekana ile hodi ya kwanza wenyewe hodi, jamani, kimya, khalas, tatu zimekamilika. Au inawezekana kengele getini, unawapa kidogo muda, unafinya tena ya pili, unafinya tena ya tatu. Alistidhanu thalathun, kuhodisha ni mara tatu. Fa in udhina laka, ukiwa utaidhinishwa, bimaana ingia. Fa in udhina laka fadkhul, ukiidhinishwa pita wenyewe, hodi, pita, karibu. Fa in udhina laka, ukiidhinishwa ingia. Wa illa, la sivyo, farji, rudi. Wa illa yani wa illam yu'dhan lak, na ikiwa hutaidhinishwa farji, rudi. Kuto kuidhinishwa ni kuambiwa usiingie kwa sasa, rudi baadaye. Inawezekana pia ukajibiwa wenyewe, hey, mpo, tupo, haya naja, usije, nenda, utakuja baadaye. Hii pia ipo. Au inawezekana kama wanaona wewe ni mtu wanongwa, wakanyamaza tu, hawaitikii. Hodi kimya, hodi kimya, hodi kimya. Usizunguke mlango wa uani au ukaenda kuhodisha hadi madirishani. Wengine wana makusudi kama vile walipanga muda pale. Yaani mtu kaja tu kukutembelea, una ratiba zako, kapiga hodi mara tatu, hariziki, anapiga na simu, hariziki. Kama nyumba iko nje nje hivi, anakuja dirishani wenyewe, mumu. Huo sasa uchokozi. Hii inawezekana ikafananishwa pia na simu, kwenye kupiga simu. Baadhi ya ahlul ilmi wameunganisha hapa kwamba alistidhan thalath, hata kwenye simu ukipiga mara nyingi sana tatu zinatosha. So miss call hadi 20. Inawezekana ustaarabu hata moja tu inatosha. Ukishapiga simu unaona haipokelewi, basi tulia. Lakini kama utafika kwenye idadi kubwa zaidi, ishia kwenye hii tatu, alistidhanu thalath, kwa sababu simu ni kuomba ruhusa ya kuongea na huyo ambaye unampigia. Na baadhi ya watu maal asaf, kakupigia simu sasa hivi hujapokea, akakutafuta saa 5:05. Saa hizi saa ngapi? Saa 12 alfajiri na dakika 20. Amekupigia hujapokea, saa 5 kakutafuta tena, labda hujapokea. Saa 8 kakutafuta tena ukapokea. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi bwana, nimekupigia saa 12 hujapokea. Nakupigia saa 5 hujapokea, shida nini? Unataka ujue tena shida yake. Kwa hiyo unataka kumsaidia nini? Ukishajua hiyo shida, wewe anzia pale pale tu. Umepiga saa 8 kapokea, salamu alaykum, hali yako bana, kuna 1 2 3 4 5. Au kuna jambo nilitaka nikwambie lakini muda wake umeshapita, samahani. Hii mambo ulikuwa wapi? Umemnunulia wewe hiyo simu? Sababu hii mobile ni simu binafsi. Inawezekana unapiga akaona huyu kero, sasa simpokei. Au wakati unapiga alikuwa ameshughulishwa. Kwa hiyo si sawa hivyo kwamba ulimpigia simu hajapokea, amekuja kupokea unamuuliza ulikuwa wapi? Nilikupigia muda ule hujapokea. Yeye ndio mwenyewe atoe maelezo kama atataka. Lakini ashahid ni kwamba simu pia inaingia katika kipengele hiki alistidhanu thalath. Kama utarudia sana basi iwe mara tatu. Ukiidhinishwa ingia, ukikataliwa rudi. Wa in qila lakum irji'u farji'u, kama mtaambiwa rudini.
basi rudini kama mtaambiwa. Kwa hiyo maana yake kama tulivyoashiria, baadhi ya nyakati inawezekana ukaambiwa kabisa, japo siku hizi watu hawakawii kususa. Kama nimekwenda kwake kabisa akanambia nirudi. Rudi, kurudi pia ni sunna jamani, eh? Na baadhi ya ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala walikuwa wanasema tunatamani na sisi siku tukienda kwa mtu tuhodishe, alafu atuambie rudini, ili tuitekeleze kauli ya Allah ya kurudi. Lakini binadamu wa zama hizi kidogo, pamoja na kuwa Qur'ani ipo, kaja kwako kagonga ya kwanza na kusikia kabisa unaongea na watoto hapo ukumbini. Ya pili wakifanya mchezo utaitwa ustazi, ye mwalimu, unaambia nipo lakini rudi, utakuja baadaye. Abdalla utarudi, yuko wapi Abdalla? Bwana harusi. Mfano ndio unakuja kwa Suleimani hapo ustazi. Unagonga anakuambia nenda utakuja baadaye. Utakuja. Suleimani anadharau. Mimi nimekwenda kwake ananiambia nirudi baadaye. Wewe ndio utakuwa unadharau kwa sababu Qur'ani si inampa ruhusa mwenye nyumba akwambie rudi, wa in qila lakum irji'u, yeye ashakwambia irji, wewe ulitakiwa uingie kwenye kuitekeleza aya farji'u huwa azka lakum. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala fihi al-amru bil insirafi ba'da thalath. Hadithi hii inatuelekeza kwamba ukiodisha mara tatu hujajibiwa, rudi ulikotoka. Na wanasema al-ula litanbih, hii holi ya kwanza kama vile unawatanabahisha wenye nyumba, kenge kenge, kuna mtu huko. Wathania litarif, wathalitha liyudhana bihi, na hii ya pili kama vile ya utambulisho, kuna hodi kweli. Ya tatu hii ni kwa ajili ya kuidhinishwa. Na wanasema yule ambaye utahodisha mara tatu asitanabahi, huyu hatanabahi, tosha hizi, wewe endelea tu na shughuli yako. Siku moja Umar ibn al-Khattab aliwahi kutembelewa na mtu akahodisha mara tatu kwake, moja kwanza, ya pili, taban hazifuatani, unahodisha unatulia kidogo, unahodisha tena unatulia, unamalizia ya tatu, kama kimya unageuza. Kwa hiyo bwana mmoja alienda kwa Umar ibn al-Khattab akahodisha mara tatu hajajibiwa, akageuza akawa anaondoka. Wakati anaondoka Umar ibn al-Khattab akatoka kwenye nyumba yake. Wewe unaenda wapi? Yesu ndio alikuwa anahodisha. Njoo njoo. Unaenda wapi? Akaambia anaondoka. Kwa nini unaondoka? Kwa sababu Mtume kasema alistidhanu thalathun fa in udhina laka illa farji. Akaambia hapana. Haya kweli ni maneno ya Mtume haya? Umar ibn al-Khattab alikuwa anabisha. Na nyinyi hadithi ilikuwa mnaijua hata kabla ya leo. Hii inajulikana na watu wote hapa. Umar akasema hapana, wallahi la tuqimanna alayhi albayina, lazima uniletee ushahidi kwamba haya ni maneno ya Mtume. Akaenda kwenye majlisi ya masahaba akaeleza hii kadhia, akaambiwa tutamsimamisha bwana mdogo zaidi hapa akueleze kwamba hii ni hadithi ya Mtume. Sikumbuki alikuwa ni Ubay, alikuwa nani. Akasimama akamwambia naam, tumemsikia Mtume anasema alistidhanu thalath fa in udhina laka wa illa farji. Kwa hiyo hata masahaba walikuwa wanaifanyia kazi hii hadithi kwa kuhodisha mara tatu, na kama mtu hajajibiwa basi fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Qala an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inma ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar, muttafaqun alayh. Anasimulia Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu kwa kusema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inma ju'ila al-istidhanu, hakika umewekwa utaratibu wa kuomba idhini na kuhodisha, min ajli albasar, kwa ajili ya macho, ili macho yasione vile ambavyo si sawa kuona. Kama ingekuwa hakuna kuhodisha, yani ukifika kwenye mlango unaingia tu, inawezekana ukawakuta watu katika hali ambayo sio. Na taban watu wanapokuwa katika majumba yao wanakuwa na uhuru wao, sawa mtu yuko mwenyewe au yuko na familia yake, anakuwa na hali tofauti na ile anayokuwa nayo akiwa huku mtaani. Kwa hiyo hii hodi ni kwa ajili ya stara. Ndio maana wanasema ahlul ilmi katika adabu za hodi ni kukaa pembeni ya mlango, ili pia usipate fursa ya kuangalia kwenye ile mianya iliyopo kwenye mlango, labda ukaona ndani kuna nini. Na wenzetu mwanzo hawakuwa na milango kama hii, bati si mbao. Kwa hiyo alikuwa anakaa pembeni kabisa ya mlango. Inawezekana mlango uko wazi huko. Asalamu alaikum, yuko pembeni ya mlango. Kwa hiyo hata hivyo inapendeza Hata kama kuna mlango usimame kidogo pembeni. Mara nyingine labda mlango haujafungwa vizuri au ni kipazia tu kinaning'inia na upepo unapita pale. Kwa hiyo usiunyoke mlango moja kwa moja hivi kiasi ya kwamba ukifunguliwa tu unaona hadi ukuta mwisho ule. Na kuna watu hodari, akiingia ndani ya nyumba hata kama ni mara ya kwanza, akitoka anaweza kuihadithia nyumba yako. Ile nyumba tiles pale kuna ufa, rangi imechubuka jamani, maskini. Da, madirisha ndio hivyo hayafungi. Utafikiri amekuja kusurvey, kumbe alikuja kukukopa. Yeye kilichomleta kwako ni kukopa, lakini ameikagua nyumba yako yote, kama vile alikuwa analeta msaada kwamba wacha nikakague nyumba ya ustazi ina shida gani, kumbe alikuwa ndo analeta shida zake kwako. Hii si katika adabu. Unapoingia nyumbani kwa watu, hebu angalia macho yako haya, usiwe tena wewe macho kodo, kila kona umeangalia. Maana bana, hii feni ulinunua bei gani? Ah, nzuri. Wewe umeletwa na feni hapa. Angalia yale ambayo yamekuleta. Kwa hiyo unapoingia katika nyumba za watu, chunga sana macho yako. Hujaenda kutalii pale, umeenda kwa kile ambacho kimekupeleka. Na wengine wanakuwa wenyeji wale wanapitiliza. Kiingia sebuleni, labda amefunguliwa TV fulani, tawaita, mtoto njoo, naomba remote. Ndio amekaribishwa hapo ukumbini. Ndio subirini mzee anakuja. Leta remote. Kuna TV napenda. Anabadilisha anayotaka yeye pale. Ah, mpaka TV. Hii sasa itakuwa ni adabu ndogo. Inma ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar. Hakika imewekwa kutaka ruhusa au kuhodisha kwa ajili ya macho, ili macho yasione yale ambayo hayakutakiwa kuona. Ndio maana wanasema ahlul ilm fi alhadithi annahu la yajuzu lilmusta'dhin an yanzura min khalal albab ila albayt. Hadithi inatupa faida kadhalika kwamba haifai kwa yule anayehodisha hata kwa kuchungulia kwenye ile mianya ya mlango ili aone ndani ya nyumba. Na hii wengine wanafanya kwamba mtu kahodisha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, inawezekana hata akafungua mlango kidogo awaangalie wenyewe wapo, mbona kimya hivi, kuna usalama? Hapana, umehodisha mara tatu hujajibiwa, خلاص insarif. قال وعن ربعي بن حراش قال حدثنا رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو في بيت فقال أألج؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لخادمه اخرج إلى هذا فعلمه الاستئذان فقل له قل السلام عليكم أأدخل؟ فسمعه الرجل فقال السلام عليكم أأدخل؟ فأذن له النبي صلى الله عليه وآله وسلم فدخل. رواه أبو داود بإسناد صحيح وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة. أنا سمولية ربعي ابن حراش أنا سمع حدثنا رجل من بني عامر، alituhadithia mtu mmoja katika ukoo na kabila la Banu Amir, annahu istadhana ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa fi baitin, kwamba aliwahi kuhodisha kwenye nyumba ambayo mtume yupo ndani ya nyumba hiyo. Faqala, akasema huyu bwana min Bani Amir, aaliju. Aaliju manake niingie, kaanzia tu hapo, niingie wenyewe nipite. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li khadimihi, bwana mtume akamwambia mtumishi wake, mfanyakazi wake, ukhruj ila hadha, nenda kwa huyu anayepiga hodi, fa'allimhu al-istidhan, mfundishe namna ya kupiga hodi na kuomba idhni. Faqul lahu, mwambie, qul, sema, assalamu alaykum aadkhulu, aanze na salamu alafu ndo aombe ruhusa ya kuingia. Na kwenye neno la kuingia atumie aadkhulu baada ya neno aaliju, baada ya neno aaliju. Taban aluluj wadukhul maana yake ndio hiyo hiyo kuingia, lakini sheria kuna maneno imeyapendekeza yatumike, mengine ikaweka pembeni kwamba msitumie hili, japo inawezekana maana yake inakaribiana na hili. Mfano salatu al-isha walikuwa wanaita salatu al-atama. Al-atama ni kiza. Kwa hiyo bwana mtume akasema huu uhitaji usiku ghalibuni mkalisahau jina ambalo mnatakiwa mliite, iteni hii salatu al-isha. Japo walikuwa wanaita salatu al-atama, maana sala ya usiku, na kweli swala ya isha inaswaliwa usiku, lakini akamwambia hapana, msipende kulitumia sana hili jina. Kwa hiyo kwa hikma za sheria mara nyingine watu wanabadilishiwa tu neno kwamba hapa msitumie neno hili, tumieni neno Hili. Mfano, Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kufuatwa akaambiwa anta sayyiduna, faqala as-sayyidu Allah, wewe ni bwana wetu. Akasema bwana ni Allah. Na kweli yeye Mtume ni bwana kweli. Aliwahi kusema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndio bwana wa watoto wa Adam. Lakini kajitambulisha hivyo, ila akakataa pia kuitwa bwana kwa hikma kadhaa, miongoni mwa hizo labda kuchelea kule kughurika au watu kumkweza zaidi mpaka wakachupa mipaka kama walivyofanya kwa Nabiyullahi Isa. Kwa hiyo hata katika kuomba idhini baada ya neno aaliju, Mtume akasema hapana, atumie neno adkhulu, je niingie. Qala fasami'ahu ar-rajul, yule bwana akasikia hayo maelekezo ya Mtume. Faqala, akasema assalamu alaykum, aadkhulu, niingie, baada ya salamu. Faadhina lahu, unaweza kusema aadkhulu au adkhulu. Faadhina lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamruhusu kuingia, bi maana huyo bwana naye akaingia. Idhan katika adabu za istidhan ni kuanza na salamu, lakini wanasema ahlul ilmi pale ambapo salamu yako itasikika utaanza nayo. Na nyumba wakati ule zilikuwa ndogo, inawezekana milango hamna, kwa hiyo hata unapoanza na salamu unasikika. Lakini leo tujalie ana mtu ana nyumba heka nzima, nyumba iko kule, geti liko huku, nani atasikia salamu yako? Utakuwa unasalimia ukuta tu. Kwa hiyo mara nyingi wewe utapambana na kengele kwenye geti, wakisikia kule watakufinyia remote uingie. Mkishakuwa kwenye masafa sasa ya kusikizana, ndio asalamu alaikum, vipi hali, mengine yanaendelea baada dhalik. Lakini kama ni sehemu ambayo labda wenyewe wanakusikia, wapo karibu, anza tuna salamu, asalamu alaikum, niingie, wa alaikum salam, usiingie au ingia. Tumalize na hadithi ya mwisho katika mlango huu. Qala wa an Kildata, wa an Kildata ibn al-Hanbal رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فدخلت عليه ولم أسلم، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ارجع فقل السلام عليكم أدخل. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في صحيح أبي داود. أنا إليزيا كلدة ابن الحنبل رحيم رضي الله تعالى عنه، أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم، niliwahi kwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, fadakhaltu alayhi walam usallim, nikaingia kwake na wala sijasalimia. Labda yeye aliuliza tu niingie, akaambiwa ingia, akaingia kimya kimya. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema irji faqul assalamu alaykum adkhulu, rudi tena nje. Sawa sawa, ukiwa nje sema assalamu alaykum, niingie. Manake huyu bwana kweli akarudi nje akaanza upya. Hapa tunaona jinsi gani Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa serious katika kuwafundisha watu sunna. Huyu bwana kweli ameshaingia, lakini madamu kavunja utaratibu, ilikuwa inawezekana mwambie siku nyingine usirudie. Unapotaka kuingia fanya 1 2 3 4, lakini akamwambia hapa hapa rudi, kaanze tena upya. Unapotaka kuingia kwa mtu sema assalamu alaikum, niingie. Na kweli huyu bwana akatoka akafuata maelekezo ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam lam yakun yuakhiru albayan an waqti alhaja, hakuwa anachelewesha kubainisha jambo ambalo liko katika wakati wa kuhitajiwa. Mnakumbuka yule mtu aliyeingia msikitini akasali kisha akaja kumsalimia Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Kuna baadhi ya vitu ili ueleweke unafunza kwa vitendo pale pale. Rudi ukaswali na mimi nakuona hapa, kwani hakika swala uliyoswali bado haijatimia. Akamrudisha kama mara tatu takriban. Kwani ilikuwa haitoshi kumfundisha tu ile mara ya kwanza, bana ulivyoswali sivyo, siku nyingine 1 2 3 4 5. Lakini bwana baada ya kurudia kama mara tatu, na kila anavyorudia ya kwanza Mtume akamwambia hapana, hujafanya kitu. Ya pili, ya tatu, akamwambia ya Rasulullah allimni fa inni la uhsinu ghaira hadha. Ewe Mtume wa Allah nifundishe, mimi siwezi zaidi ya hivi. Yani huu ndio ubora, hivi nilivyoswali hapa ndio ubora wa swala yangu, hata kama hamna kitu. Akamfundisha. Lakini kubwa zaidi lilikuwa ni tumanina. Kwa hiyo mara nyingine kuna baadhi ya vitu vinapofanyika kimakosa unatakiwa uvirekebishe hapo hapo kwa vitendo.
Na hivi ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo bado ni msisitizo kwamba katika adabu za alistidhan ni pamoja na salamu na kutumia neno hili je, niingie. Lakini faida ya ziada, kuto kuchelewesha kulibainisha jambo wakati ambao kuna hitajio la ubainishaji huo. Leo tukomee hapa kwenye mlango wa 140. Majlisi ijayo insha Allah taala tumesaliwa na milango michache kuhusiana na mambo ya salamu na alistidhan. Insha Allah taala tutaendelea kuimalizia milango iliyosalia kabla hatujaingia sehemu ya sita katika kitabu hiki Iyadatul Marid, kuwatembelea wagonjwa na yale yanayohusiana na hilo. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.